Madiwani wa Chama cha Mapinduzi halmashauri ya Meatu mkoani Simiyu wamepewa angalizo kutoendeleza makundi yaliyokuwemo wakati wa mchakato wa kumpata mwenyekiti wa halmashauri hiyo, ambayo yanaweza kusababisha mpasuko wa ndani ya chama na kushindwa kutekeleza majukumu yao.
Ndugu yetu Charles Luhende Lujini amepata kura 0. Ndugu Masumbuko Martin Pesa amepata kura 18. Ndugu Anthony Filipo Athmani amepata kura 22, 24. Kwa mamlaka niliyopewa na katiba pamoja na agizo la katibu mkuu, namtangaza ndugu yetu Anthony Filipo Athmani kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Meatu. Namtangaza ndugu yetu Christopher William Ndamo kuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Meatu. Nasema makamu kwa sababu natambua kwamba halmashauri yote ni ya Chama cha Mapinduzi. Mtakwenda kupiga kura za kisheria, ni kama mnakwenda kuwathibitisha. Sitegemee diwani yeyote anayetokana na Chama cha Mapinduzi amepata haki yake ya kufanya maamuzi siku ya leo, alafu siku ya kupiga kura za serikali uende ukaseme hapana.
Akizungumza mara baada ya kushinda kwenye uchaguzi huo, Anthony Filipo ambaye ni diwani wa Mwangudo amesema atashirikiana na madiwani kutoka jimbo la Meatu na Kisesa ambayo yanaunda halmashauri hiyo.
Nataka niwahakikishie kwamba kazi ninayokwenda kuifanya ni kuijenga halmashauri katika umoja, tuisimamie halmashauri yetu, tuweze kusimamia mapato yote ya ndani yanayopatikana na vyanzo vyetu vyote tuweze kuvidhibiti ili tuweze kupata mapato mazuri ya kutosha na hatimaye tuende tukafanye miradi mbalimbali katika maeneo yetu. Chama cha Mapinduzi kiweze kupata sifa, Chama cha Mapinduzi kiweze tena kuchaguliwa na kushika dola 2025.
Kwa upande wake, Christopher Ndamo aliyeshinda nafasi ya makamu mwenyekiti amesema watahakikisha wanasimamia nidhamu ya fedha kwenye halmashauri, huku Masumbuko Pesa ambaye alikuwa mgombea nafasi ya mwenyekiti na kura hazikutosha akaelezea mchakato ulivyokuwa.
Kwamba baada ya kurudisha tena ridhaa ya kwamba uchaguzi ulikuwa na dosari na dosari hizo zikafanyiwa kazi na kamati kuu na hatimaye ikaagizwa tena tufanye uchaguzi upya. Na leo ninashukuru kwamba nimeibuka tena kidedea, kumaanisha kwamba wapiga kura, waheshimiwa madiwani na waheshimiwa wabunge wa majimbo yote mawili tumeshirikiana nao kwa pamoja, na kwamba mimi sasa ni kiongozi wao, ni kiranja wao. Nitaendelea kushirikiana na mwenyekiti wangu wa halmashauri kwa ajili ya kupeleka halmashauri yetu ya wilaya ya Meatu ili ipate maendeleo zaidi na pale ilipokuwepo, ili tupige hatua nyingine.
Kuunda serikali ya halmashauri yetu ya wilaya ya Meatu, naomba tuwe wamoja wote kabisa, tuungane katika kuchangia mawazo kuipeleka halmashauri yetu mbele.
Mbunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Mpina pamoja na mbunge wa jimbo la Meatu Lea Kamonya wakazungumzia uchaguzi huo. Naye mbunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Mpina pamoja na mbunge wa jimbo la Meatu Lea Kamonya wakazungumzia mchakato ulivyokuwepo.
Ni Komanya bana.
Komanya. Naye mbunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Mpina pamoja na mbunge wa jimbo la Meatu Lea Komanya wakazungumzia uchaguzi huo.
Baada ya kufanyika uchaguzi huo kulizuka malalamiko makubwa kwa sababu kura zilienda kuhesabiwa ofisini, jambo ambalo lilikuwa kinyume kabisa na utaratibu uliowekwa, na ikazua malalamiko makubwa, lakini ikazua pia fujo kubwa miongoni mwa wagombea, lakini pia hata miongoni mwa madiwani ambao walishiriki uchaguzi huo. Na tunachukua nafasi kuishukuru sana kamati kuu kwa maamuzi yake ya kwamba uchaguzi huu urudiwe na utakaporudiwa usimamiwe kwa demokrasia, ili yoyote yule atakayechaguliwa kwa mujibu wa demokrasia na mapenzi ya walio wengi basi aweze kushika madaraka husika.
Ulipaji wa posho za madiwani ulikuwa upendeleo. Kuna baadhi hata ukifuatilia wamelipwa madeni yao karibia yote. Kuna wengine wamelipwa sehemu tu. Nadhani madiwani wote wana hadhi sawa. Mimi niongelee kwa upande wa viongozi tuliowapata, wasiwe na ubaguzi. Tumetoka kwenye kula hizi, makambi ndani ya chama ni jambo la kawaida. Nadhani baada ya kuwapata viongozi sasa, makambi yaliyokuwepo Ya mwenyekiti na makamu yavunjike, tufanye kazi bila upendeleo kwa ajili ya mustakabali wa maendeleo ya Meatu, na wajikite kusimamia fedha za miradi.